Hili litafsiriwe kwamba hii ni hatua muhimu ya kuimarisha juhudi zetu za kujenga demokrasia kwa Tanzania nzima, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Na hatua hii inaimarisha zaidi upinzani. Na hakika hatua hii imetufundisha jambo moja kubwa sana. Ukiwa kiongozi ambaye upo kwenye nyoyo za wananchi, kamwe wananchi hawawezi kukutupa. Na kwa sisi viongozi tunaojiita vijana, somo ambalo Maalim Seif na wenzake wametupatia, tusilione kama ni tukio tu la kisiasa. Tuone umuhimu wa kujenga demokrasia, lakini pili, umuhimu wa kujenga imani ya watu ambao wanakupa dhamana. Ukijenga imani ya watu ambao wanakupa dhamana, wanakuwa tayari kufanya lolote ili mradi kufika kule ambako wote mmekubaliana kuweza kufika. Somo hili Maalim, sisi vijana wako tumelipokea vizuri na naamini kwamba hatutakuangusha. Nachukua fursa hii kuwaambia Watanzania wote kwamba nchi hii ni yetu sote. Nchi hii sio ya mtu mmoja na kakikundi kake. Nchi hii ni Watanzania wote, na Watanzania wanataka wafanye kazi na wafurahie matunda ya kazi yao, na sio kufanya kazi kwa kushurutishwa tu, bali kufanya kazi na kufurahia matunda ya kazi. Na hili ndio jambo ambalo tunakwenda kulifanya. Tutalifanya Tanzania bara, tutalifanya Zanzibar, na tutaiweka Tanzania kwenye ramani ya kwamba wananchi wanaweza kupata uongozi mbadala na uongozi ule ukaleta mabadiliko ambayo wamekuwa wakiyatamani siku zote. Napenda nichukue fursa hii kabla ya kumalizia maneno yangu haya machache kuwashukuru sana viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini, chama cha Chadema. Wamenipigia simu, wamenitumia jumbe na wengine wameandika kwenye kurasa zao kupongeza hatua hii ambayo viongozi waandamizi waliokuwa chama cha wananchi CUF na viongozi wa ACT Wazalendo tumekubaliana kwa pamoja. Na nieleze kwamba juhudi za ujenzi wa mshikamano wa vyama vya upinzani katika nchi yetu ni juhudi za lazima, kwa sababu changamoto na mitihani ambayo vyama vya upinzani vinakutana navyo sasa hivi vinatulazimisha kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa hakika nimefarijika sana na jumbe ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe na Katibu Mkuu Mashinji, Naibu Katibu Mkuu Salum Mwalimu na viongozi wengine wa vyama mbalimbali vya upinzani ambao wametuma jana na kunifahamisha. Imenipa faraja na inaonyesha dhahiri kwamba tuko pamoja na hili ni jukwaa la pamoja la kwenda kuendeleza safari ambayo tulikuwa tumeshaianza. Kule Zanzibar jana wametufundisha kwamba unashusha tanga, unapandisha tanga, jahazi. Sasa kazi niliyopewa mimi ni kazi fupi lakini kubwa sana, sababu ni kazi ya kihistoria. Ni kazi ya kukabidhi kadi za uwanachama.